Watu walikufahamu sana kupitia nyimbo zako zile za Rita na Bembeleza, vitu kama hivyo, na hata sasa hivi zikipigwa, yes, unasema hii ni ngoma ambayo jamaa alikaa alitulia sana. Lakini hapa katikati kumekuwa na ukimya mkubwa kidogo, japo siku mbili tatu hivi watu tumekuona kwenye project kadhaa. Ukimya huu unasababishwa na nini na watu wategemee nini kwako sasa hivi?
Hili la ukimya naliongelea sana, labda kutokana na kwamba naulizwa sana, na labda inatokana hivyo kutokana na kwamba bado majibu niliyotoa watu hawajaridhia, hawajaridhika. Lakini mimi nikuelezee tu kitu kimoja, yawezekana isieleweke kwa mtu mwingine yoyote, lakini sababu ninayotoa mimi ndio hiyo hiyo kwamba ndiyo sababu ni nyingi, mambo ni mengi yametokea mengi sana, na mengine nasahau hata, lakini yote nikiyatizama yanapelekewa na mimi mwenyewe uamuzi wangu. Umeelewa kwamba
Mfano ni mambo gani
kwa mfano hisia ya kuona kwamba unahitaji kupumzika, hiyo ni hisia ilinipata mimi kwamba naona nilikuwa najihisi nimeridhika, yes, kwa sababu nilichokuwa nilihitaji kukifanya niliona kimefanyika. Nilihitaji nitoe wimbo ama nyimbo na watu wapate kuzifahamu, na ilifanyika hiyo. Nilitamani nchi nzima wanifahamu na ilifanyika. Nilitamani na nchi za jirani kama Kenya na Uganda wanifahamu na ilikuwa hivyo. Kwa hiyo sasa inafika mahali umefanya album mbili ya Bembeleza na ya Pipi zenye nyimbo 12 12 na zote watu wanaziimba. Ilifika mahali nilikuwa naona sina kingine cha ziada ninachohitaji. Naona kama sidaiwi tena, kama ni kutengeneza watu wengi na hata wengine vijana wanaoanza mziki nao wakati huo wananiona mfano, wanaona nimewa inspire, na wenyewe wameshaanza, wengine wameshaanza mziki na wanakutaja, wanasema bwana ule nianzisha mimi aliyesababisha, wanakupa jina lako na linakupa pale.
kama hawakudai?
Kwa hiyo kujiona hivyo umekuwa umeleta, nilikuwa naona sidaiwi tena, naona ni kama vile hata ile hisia yangu nilionayo nataka nipumzike kidogo, nipate muda wa kuandaa tena, kwa sababu sikutaka kukimbia, sikutaka kufanya kwa haraka, sikutaka kufanya kwa kulazimisha. Unajua siwezi tu kufanya mziki kwa sababu natakiwa nifanye mziki. Umeona, natakiwa nifanye mziki kwa sababu ninayo hisia ya kufanya mziki.
Okay, lakini kwa sasa baada ya kuwa umepumzika sasa na umeona watu wamekufahamu, hauoni kama sasa watu wana uhitaji wa kusikia muziki wa Marlaw tena kwa mara nyingine?
Yeah. Ndio. Ndio. Ni kweli. Na ndio maana hata mimi ninayo hiyo hisia sasa. Na kama ulivyosema mara ya kwanza kwamba ya hivi karibuni umeniona nikifanya hizo harakati tena, nikifanya hiyo, naanza kuleta nyimbo zangu tena.
Kwa hiyo hisia imerudi.
Japokuwa mashabiki wangu naweza kusema bado wengine hawajui huyu mtu yuko wapi.
Unajua kuna vizazi vingine vimezaliwa hapa katikati.
Yes, sasa kuna hawa wapya, alafu kuna wale wenyewe mimi hawa wapya watakuja watanifahamu. Lakini mimi shida yangu natamani wale wa zamani ambao tulikuwa wote, natamani wajue kwamba sasa naanza tena. Kwa hiyo ndio maana nina hamu sana wajue hivyo. Kwa hiyo hata hizi taratibu mimi naamini tutaenda, kwa sababu sijapanga kukata tamaa sasa hivi. Mimi naamini tukijaliwa uhai, itakuwa ni furaha, tutafurahi zaidi. Sawa.
Asante, shukrani sana.